Moja kwa moja, hii ni Jamvi Habari, amka na Jamvi, lakini kikubwa ni siku nzuri ambayo tumeamka tena kukutana katika udondozi wa magazeti. Utakuwa na mimi Cassidy Fulgence nikikuletea habari kubwa zilizojitokeza katika udondozi wa magazeti siku ya leo, na magazeti nilionayo katika meza yangu ya udondozi ni pamoja na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti Mtanzania, Mwananchi, Nipashe, Habari Leo pamoja na Daily News ambalo lenyewe huchapishwa kwa lugha ya Kiingereza. Moja kwa moja tuanze kuangazia habari zilizojitokeza. Tunakamata gazeti Jamvi la Habari likisema MROPOKAJI Tundu Lissu agaragazwa Marekani. Ndio habari kuu iliyojitokeza katika gazeti hili. Ashindwa kutofautisha mfungwa na mtuhumiwa ambaye yuko rumande, aendeleza upotoshaji. Balozi Masilingi amuumbua mchana kweupe. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili. Lakini muonekano wake katika siku ya leo, gazeti lako Jamvi la Habari katika ukurasa wa mbele ndivyo linavyoonekana, na hiyo ndio habari kuu. Lakini katika ukurasa wa nyuma habari kuu ni hii, na likiwa limeandika Ninja uso kwa uso na kamati ya bodi ya ligi, ndivyo inavyoandika. Tukiangazia habari kubwa katika ukurasa huu ni kwamba EU yavutiwa kufanya kazi na serikali ya Tanzania, lakini MROPOKAJI Tundu Lissu agaragazwa Marekani, athibitisha bado yu mgonjwa na hata hakumbuki anachokizungumza hakijui, ndivyo linavyoandika. Spika Ndugai agusia sakata la Lissu kusimamishwa mshahara wake. Tukiangazia katika ukurasa wa nyuma, ndo habari kubwa iliyoandikwa, Ninja uso kwa uso na kamati ya bodi ya ligi. African Lyon yaomba kurudi uwanja wa Taifa. Dawa ya kuipoteza Yanga ni ushindi tu, anaongea Kagere maneno haya. Lakini bodi ya ligi yazijibu timu zinazolalamika ratiba, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 21. Na katika ukurasa wa 22 utakutana na habari kimataifa ikiwa inasema City yarejea kileleni baada ya ushindi dhidi ya Everton. Na achana na gazeti Jamvi la Habari, Mtanzania lenyewe habari kubwa imeandika bunge kusimamisha mshahara wa Lissu, Spika Ndugai adai hata taarifa za alipo wala ripoti ya daktari hana, ndivyo linavyoandika. Chadema wamjibu wadai anavunja katiba, wataja orodha ya wabunge waliolazwa muda mrefu huku wakilipwa, ndivyo linavyoandika gazeti Mtanzania, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4. Maalim Seif atibua nyongo CCM, habari hii pia utaisoma katika ukurasa wa 4. Nikigeuka katika upande wa michezo na burudani, gazeti Mtanzania habari kubwa ni hii inayosema Zahera agundua gonjwa jipya Yanga. Tunaachana na Mtanzania, gazeti Mwananchi habari kubwa inasema mchuano wa Lissu ndani na nje ya nchi, apambana vikali na balozi mwingine Marekani, spika afikiria kuzuia mshahara wake, ndivyo linavyoandika. Lakini kauli ya Magufuli ya watibua wapinzani, mahabusu walala kwa zamu huko Mpanda, ndivyo linavyoandika habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele. Na ukurasa wa nyuma habari kubwa katika michezo na burudani ni hii inayosema Simba yapooza machungu, lakini Majaliwa ataka ubingwa AFCON. Hili ni gazeti Mwananchi katika upande wa michezo. Nipashe lenyewe habari kubwa ni hii inayosema mshahara wa Lissu sasa kizungumkuti, spika asema wanajipanga kuusitisha, Chadema ya mjibu, wasomi wafunguka na kutoa yaliyopo moyoni. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine, msako vimini ofisini ofisi za umma. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Habari njema, usafiri mwendo kasi kwa wakazi wa Mbagala, ndivyo linavyoandika gazeti la Nipashe katika habari zake za ukurasa wa mbele. Na ukurasa wa nyuma linaandika Ninja hatihati kuivaa Simba, ameitwa kuhojiwa katika kamati ya nidhamu itakayokutana siku ya Jumapili. Hizo ndio habari kubwa zilizojitokeza katika upande wa michezo, gazeti la Nipashe. Gazeti Habari Leo lenyewe habari kubwa katika ukurasa wa mbele ni hii inayosema malipo yote ya Lissu kusimamishwa, habari ambayo utaisoma kwa kina katika ukurasa wa pili. Wakulima wa korosho walamba bilioni 500, ndivyo linavyoandika gazeti Habari Leo. Na katika ukurasa wa michezo na burudani, michezo ni kwamba Nkamia aponda makocha. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 23. Lakini sare ya mchanganya Zahera, ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo. Gazeti la Daily News lenyewe limeandika katika ukurasa wake wa mbele, Bright future for civil servant, government promises salary increment soon, ndivyo linavyoandika. Da European Union reaffirm commitment To solid working ties. Parliament pushes for audit for donors funds on AIDS. Ndivyo linavyoandika. Global Trotting Lissu risk salary benefit forfeitures. Ndivyo linavyoandika gazeti la Daily News. Mpaka kufikia hapa tunaangalia katika ukurasa wa nyuma ambao ndio utakaohitimishia uchambuzi na udondozi wa magazeti yetu siku ya leo. Stars improve slightly in test FIFA ranks. Youth football coaches courses starts today. Victor Ovandanda delights Stern coach. Ndivyo linavyoandika gazeti la Daily News katika upande wa michezo na burudani. Mtazamaji, kufikia hapo mimi ninahitimisha katika udondozi wa magazeti siku ya Ijumaa ya leo. Nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea na nikusii kuendelea ku like, kushare na kusubscribe mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Jamvi la Habari upande wa Facebook na Instagram, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kwa kuandika Jamvi Habari au Jamvi TV. Hivyo ndivyo unavyoweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii. Nikutakie wakati mwema. Mimi ni Kasidi Fulgence.